Hero of the people right now. Sokora sasa ako na jina kuliko Kiengei, ako na jina sasa kuliko mtu anaitwa etagwo ati ucio ũngĩ wĩkĩraga maremba Karangui. Sasa they have created him. That is a young man who can give people political direction. I want to say this categorically, Chris, cause I played a very huge role ya hiyo time ya kujaribu kurevive hiyo ghasia ya Kiremba. Acha amalize kuzikana kesho na mimi nimalize kuzika my uncle ama baba munini on Thursday. Hizo duvet walai anatapika. Hizo zitamtoa TikTok. Hizo Karangu hizo duvet, you're such a petty thief. Yani I was so disappointed in you Karangu, kama unasikiza. Duvet si atumia akuru. Duvet za yatima ulituambia tuende tukapatie orphans. Ukaenda kuuza online. I've met petty people but you are such a fucking petty human being. Wacha wezikana kesho tutaonana wewe. Na mimi nimalize kuzikana Thursday. Tukuonana. Power thrives in opposition. Ile mistake kubwa Ruto alifanya ni kuua Gen Zs na kujaribu kufanya watu wasiongee. People talk alafu wanakuvotia, but when you stop people from talking they hate you. That is why Ruto is dealing with hatred right now. Juu watu walitoka stage ya kumrespect, now they hate him for trying to kufunga hiyo mdomo ya opposition. Sasa wangeachia Sokora akuje hapa akuwe another Morara, akuwe another nini, apige kelele, hiyo story ishe. But these guys are being threatened by a small man, a young boy threatening them. Who advises these fools? They just created a hero. Sokora is a hero of the people right now. Sokora sasa ako na jina kuliko Kiengei, ako na jina sasa kuliko mtu anaitwa etagwo ati ucio ũngĩ wĩkĩraga maremba Karangui. Sasa they have created him. That is a young man who can give people political direction. Iki kiu Kiengei gĩtigwo hau gĩkĩarĩria.
Banya, Banya sema hivi, mwenye tulienda kusaidia birthday yake hakupea watu blanketi wakakuja kuuza baadaye.
Yeah.
We know.
Unajua someone called me na mtu wako karibu na yeye sana.
Chris kwatakia kwathira kuhe ndeto cia matwĩ na kĩoi ũgĩkanyaga. Tulikwambia blanketi zilienda wapi na tukiongea ukatuambia kwanza tunyamaze. We look for people.
Walienda kuuza hizo blanketi, walikuja kuuza.
Kama
Okay, now guys, kwa sababu wamenizimia stima huku stima estate yangu yote hakuna stima.
Ehe.
Anything can happen and I don't care. Now let me tell you something. Kezia is here, bibi ya Shukura ndiye huyu. Wacha nimweke big screen. Kezia haha, ndenda Kezia atwarĩrie. Kezia, I want you to summarize. Alafu tupatane kesho. Kezia kwa wapi? Simuoni Kezia, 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 Kezia. Kezia, unanisikia?
Eh, nakusikia.
Sema kwa simu ama amemaliza. Okay.
Aya, Kezia, unaweza fungua kamera tuongeleshe.
Sawa.
Huyu ni Kezia hajalala. Huyu ni Kezia ambaye ni bibi ya Karangu. Ah, ati Karangu. Shukura. Huyu ni bibi ya Shukura. Na wako na mtoto. Eh? Tumejaribu kung'ang'ana funguo za gari, za nyumba, hatupati. Nĩ mwanake ũcio nĩ andakarĩtie, nĩ harĩa itambĩte kũma address Ngai ũtũraga muoyo. Ndĩrakirĩte ũguo ki. Mimi nilikuwa nafikiriaga ati watu wengine ati sasa
No Chris niĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo atĩ nduve iria twacangire nĩ ciendirio to citiaheanirwo.
walikuwa wanauza live.
Someone very close.
Haya now, Kezia.
Yes.
Haya, summarize what happened mpaka saa hizi venye tu nimewaambia.
So sasa ni guys, mko aje? Haya, jana after Shukura kushikwa, tuliamka asubuhi tukaenda huko Juja, tukaongea na huyo complain na wakasema huyo mzee akasema yeye sijui tumlipe siku, sijui afanywe aje, akapewa pesa. Then after kukuja sasa huku Juja, sasa tulisikia DCI wamekuja huko Witeithie. Sasa after kukuja Witeithie tukashtuka, kwa nini tena hii kesi imekuwa kubwa? Haya, tukaona wamesema sijui hii kesi haitaishia hapa, twende Juja. Kwenda Juja twatinda hau tukĩrĩithio gĩthugu, tunapelekwa hivi, tunapelekwa hivi, tunapelekwa hivi. Finally wakasema wakaenda wakawaweka mahali wanawaekanga, tunaongea nao tunawaona tu hapo ndani. Wakasema ati ni robbery with violence kulingana na venye sasa wanatatua hii kesi.
Wanasema ni robbery with violence. Tukawauliza robbery with violence aje na ni wao walipeleka huyo mtu huko police station. Sasa tukaona wana complicate mambo. Sasa hatuelewi sisi, hata wenyewe hatuelewi ni nini haswa iko na shida, juu tukiangalia na macho yote tunaona hiyo sio kesi ambayo tuko nayo huko juu. Sasa wa final wanatuachanisha huko na madharau na wakaenda. So mi hata nimechanganyikiwa, hata sielewi niseme nini. Sasa hata ndo naingia kwa nyumba twatua nyũmba nĩgetha tũkĩingĩre tondũ nĩmaregire na cabi yatuo na mwana nĩ mũrwaru he harĩa ngũkĩmũtigĩte. So sijui tuseme aje. Sijui.
Wa wa wa. Yani hata wa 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 wa. Ati mtoto asikii poa. Oi.
Asikii poa, hata ndo huyu hapa amelala hapa, ni mgonjwa. Jana hata before niende polisi nilituma sister.
Waonyeshe huyo mtoto mwenye feel poa, waone, wajue ya kwamba wanakosea mpaka mtoto ambaye ni mgonjwa saizi amefungwa hapo because there are people who believe in intimidation. Huyu mtoto ni kama mtoto wao, hajaona baba yake. Huyu mtoto ni mgonjwa. Hiyo sikutaka kusema kwa sababu mimi si mzazi wa huyu. Wacha hivyo nani venye amesema hivyo.
Wa. Goodness. So kesho tupatane huko with Juja. Huyo best yangu, she reports for international cable news. Atakuja, she will be there very early in the morning because one thing we need to expose the lot is happening. We need to prepare the world of what is happening in this country ahead of next year. So dunia mzima ijue, ike ikijua Kenya hatunanga polisi, hatuna justice. 'Cause these are we will make the most of every opportunity. Hii kitu wamefanyia na Sokora hii, we will make the most of every opportunity na hii kitu. Sokora will give people political direction in this country. Karagui na Bata wameisha hivyo na wamemalizwa na mtoto. Wakijifanya hapo wanaweza muintimidate na polisi. Hii Kenya tutaambiwa kana kuna sheria ya watu fulani ama sheria ni ya kila mtu. Na kazi ya polisi ni kukushika, si kukuweka by 24 hours. Rũciũ Sokora akorwo igoti-inĩ.
Banya, unaona hadi jana time tulienda huko polisi then tukakuja, kuna gari mbili zilikuja. Twakinya haha gate-inĩ rĩ, niĩ ndiarĩ na cabi cia ngĩtira. After gũthiĩ kwamba gũthikĩrĩria nĩkĩ gĩatũma anyitwo na kĩ na kĩ. So ithuĩ tuoka twakinya haha twarĩ na sister yakwa na mũirĩtu ũngĩ rĩ, tũrona ngari igĩrĩ. Tuona ngari igĩrĩ, ithuĩ nĩ kũra tũrorire. No ngari icio cira divert cirathiĩ ũguo, cirarĩ igĩrĩ. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, naishi tunaishi tũraikara maisha ma gũtense, yani unapata hata we mwenyewe ndũrĩ na thayũ na kũcua mwana ũcio gũtirĩ ũndũ ekĩte atĩ mũnene, tondũ rĩrĩ Banya ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ ena right ya kũrũgama mwena ũrĩa arenda.
Kabisa.
Kiswahili hapana. Hapana. Nimekataa hii story yote kuanzia mwanzo, yote ni uongo. Ongea Kiswahili sasa tusikie ni ukweli. Unaongea Kikuyu kwa nini hapa? Uliambiwa hapa ni Kikuyu FM.
Kuwa mpole.
Sawa Banya, alafu sasa hata si mara yangu ya kwanza kukimbizwa. Hata Deno sasa si hata kuna time nyingine alikuwa amenipigia simu akaniambia, "Kezia, mimi venye naona ni kama nafuatwa," akiwa tu hivi nje venye anaendanga. Nikamwambia sasa venye utaanza kufanya sasa ni uanze kukuja mapema. Sasa ndo hiyo siku sasa yeye kuona hivyo akaona hey, na venye watu wenye naona na kujiwa na watu si hata heri ni sasa ni hata mimi nijidefense juu huyu watu sasa na otherwise venye angefanya. Sasa unaona sasa mimi naomba tu venye mnaonanga Shukura anashikilia watu, mimi mtuombee juu hata mimi na mtoto wangu tuko in danger.
Ah, tuko pamoja, tuko pamoja. Wacha nikwambie kitu ingine. Unaona hii maneno, hata hii goons, hii polisi wanatengeneza, hii serikali wanatengeneza the next Mau Mau. Hizi goon will hurt the system more than it will hurt the people. Continue using the police. Hizi goons, continue protecting them. They will hurt you more than they will hurt us. You are shaping the next Mau Mau rebellion. Na watachukua hizo mashamba mnakuanga nazo. Thieni na mbere yoguo, stupid, stupid regime. People who don't think. Tuko pamoja Kezia. Rũciũ tucemanie.
Kile baba.
Na ukuje na mtoto, kuja na mtoto aone baba yake. Na kwanza watu wako na kamera mkuje, tutahitaji hizo picha za nini?
Okay,
Za Shokora akichukua mikono juu kama freedom fighter.
Banya, I always stand with you.
Yes, sir.
Unajua Mbanya, ukiniambianga twende tuue, tutaua tu. Sasa Kezia, I stand with you. We stand with you. Light at the end of the tunnel. So Kezia, usilie, kuja tu, tutakuwa na wewe. Na hata mimi nikiwekwa ndani, mimi ukubali, polisi hawanishika, hawanikangi mimi pingu. Mimi naendaga peke yangu, wanieke huko ndani. So relax, we are there for you. We got you. You and your family. May God protect you. May God bring light on you. Everywhere you step, may it be blessing. Everywhere you step, may it be light. Everywhere you step, may it be blessing. Everywhere you see, may you see light. Everywhere you think, may you think about bright future. May God bless you. Don't ever cry. We got you. Okay?
Amen, Pastor Kioi. Amen, Pastor Kioi. That's a good encouraging message. So Chris, we rudi hapa kwa mtandao Chris, tupange story ya kesho. Na watu wa kamera mkuje mtupigie Sokora kamera kama
Nimerudi, pole, nimerudi, nilikuwa na receive calls, eh. Can we agree what we are doing tomorrow ndio tuende live, eh?
Yep. Rũciũ thinacara. Kesho 6. Kioi 6 kesho.
Yes.
Sema kesho. Kesho.
We are on.
Mnanichelewesha na niko idle. Hata Kenya hawajanipatia kazi. I did forensics analysis. And I'm not here working. Kumanina.
Kesho itakuwa mbaya. Kesho hatuwabembelezi, it will be bad.
So government, let me tell you how these things work. You just created a hero for the people. Stupid regime.
So guys, I'm calling all of you. The last person should arrive at 6:30 kwa sababu wanatoleangwa saa 1. There are so many people who are watching right now ambao they support what we do.
Nikuulize, ngoja.
Kidogo tu.
Chris, unaweza kuwa na demu mwenye atani entertain mpaka 6:30. Nataka kukuja saa hii. Unaweza kuwa na demu mwenye atani entertain tu.
Nakupigia simu. Wacha nimalize live nikupigie simu. Wacha nimalize live na kupigia simu. Tulia, nakupigia simu.
Sawa sawa.
Now, this is what we are going to do, guys. And I want to speak this on behalf of the Kenyans that have been fighting for justice and the truth. This is the time for justice and the truth. No one is above the law, and everybody who is with the law, they are supposed to guide and protect us. We are the people. Na hata wacha niwaambie kitu moja, mimi nitakuwa pale, nimekuwa hapo, hata Machakos nilikuwa kwa Kioko na nimekuwa kila mahali, na mimi sitishwi as far as ninaongea ukweli. Kama ukweli ndio itafanya nitishwe, sawa basi, nitasimama na hiyo ukweli. Na ninawaomba kwa heshima, hii kitu imekuwa kila mahali na itasimama kwa kila mtu ambaye anasema ukweli. Leo iko hapa, kesho hamjui itakuwa wapi. Juzi walinyang'anya Sami Kioko, tukaenda mpaka huko akalipwa pesa yake with no interest that I had but to believe in any Kenyan, a youth who is speaking the truth and fighting for this justice, hata nyamazishwa kwa hii nchi ambayo wanapigania. Mahali ambapo tumesoma hatuna makazi, mahali tunasema ya kwamba Kenya needs sanity leadership. We are not going to allow that. It is so disgraceful. Mtu ambaye ako kwa sheria ambayo inastahili kukulinda ni yeye ambaye anakuonyesha madharau kwa ofisi yake, ni yeye ambaye hataki kusimama na wewe, anataka kusikiza watu wengine ambao wanafikiria kwamba they are above the law. We are not against anybody standing to where they want to be, but we will be against anybody who is supporting the regime ambayo inanyanyasa Wakenya, regime ambayo inaua Wakenya, and that is where we stand in.
Huyo mtoto ambaye ameshikwa huko hata hajui kuongea Kiswahili, hata hajui kuongea Kizungu, ameishi kuwa chokora, ame resume from that, amekuwa akiempower machokora wengine wanatoa huko chini, what the government cannot do. Alafu saa hizi ndio huyo wanataka kumnyamazisha, ndio wakimnyamazisha wanaweza kuja wanyamazishe MC Chris, wakuje wanyamazishe Githaiga, wakuje wanyamazishe Ademba Alan, wakuje wanyamazishe Badi wa Gen Zs, akuje anyamazishe Waithira, akuje anyamazishe Otieno, akuje anyamazishe Kipkering. Why? Because whatever we are doing right now, we are fighting for this country. You better do your work as we are doing our work. Kama opposition ilishindwa na kazi yao, si tunafanya kazi yetu. And we are so fucking tired about suffering in our own country. We are so fucking tired suffering in a regime that does not recognize the superiority, the superpowers that they are Kenyans. We are the people that make laws. We are the people that we elect you. We are the people that we allow you to be on those government positions. But what do you do? Mnachukua watu fulani, mnawaempower, sasa ndio wanatupiga kwa sababu wanajulikana. We will call them out, hatutaogopa. Na kesho mbebe bendera. Hata kama tutakuwa watu watano, hata kama tutakuwa watu 100, hata kama tutakuwa watu 2000 wenye watakuwa hapo. We are going to start with that young boy. Na kama ako na makosa, sheria ifuate mkondo venye nilisema. Lakini tunataka kujua what is happening on that case ambayo simu zinapigwa na mambo inabadilika kama OCS ashamaliza kesi. It is so evil. It is so evil to do that to a Kenyan who is supposed to be enjoying this government and this country. It is so wrong. Na si poa.
Si poa.
It is so wrong. Alafu, you people, you are cowards. You are fucking shit cowards. You are cowards bana. Mnashika chokora. Chokora. Na watu ambao walisupport chokora, kwanza nataka kusema hivi. Watu ambao walisupport chokora walikuwa wanataka kumuown ndio waanze kumtumia vibaya. Lakini chokora amekula shida. Ni mtu ambaye ameishi kwa street.
Chokora ako na akili kuliko wote.
Amelelewa kwa street.
Chokora ako na akili kuliko wote.
Na hiyo utoto Na ako na akili kuliko nyinyi wote. Na ndio maana saa hizi you people, you are behind all that. And we know that. It's only that we don't have evidence, but we know that you are behind that. And kila kitu ambacho mumeficha kitafichuka na tutawakanyanga na hatuwaogopi, na nitawaambia hivyo tena. Hata tuwaheshimu, hiyo kuwaheshimu hatuna, hatuwaheshimu na tuwaogopi. As far as you people support Kenyans ambao wanafinyiliwa chini, Kenyans ambao hawana hata security, Kenyans ambao wakienda hospitali hazina madawa, Kenyans ambao wanauawa, from the Gen Zs to everybody, we are not going to support you, like it or not. Hata kama tunabaki 10 ambao wanasimama na Wakenya, we are not going to watch Kenya going down because of some few individuals and just because you feel like this is what we are doing and this is us.
Call them idiots. A few idiots.
We are not going to allow that. Na mimi nimesema hivyo na mimi nawapeanga location yangu. Mimi naishi Thika, naishi Goingwa, naishi nyumba inaitwa Mom's House. Na hii simu yangu najua mmetap. Eh? Sawa? Na nitawaambia tena na tena na tena, if I have to die for these people, I will die. Mimi nimezaa, niko na watoto, niko na familia. I have lost people that I love. I lost my brother, I lost people who raised me. And I'm here to defend the people of Kenya, my family, myself, and my kids to come. And I'm not going to stand here feeling like ati Otieno anaweza umia kama nina watch, ati Kipkorir anaweza umia kama nina watch. I will not allow that. Sisi wa Kenya tunapendana. The only people that come here to make sure that wametupiganisha ni hawa wanasiasa wa shenzi, ni hawa wanasiasa ambao wanatumia some few influencers. Wanaenda huko wanapatiwa pesa, wanafikiria wanaweza kuja hapa wakuja watuambie ati oh, these people are so good, wamefanya hivi na hivi, and we have the details in our hands.
We are not here to stay down and watch people dying just because we are feeling that we fear you. We don't fear you.
Kabisa.
We don't fear you and we don't fear you. Nimekuwa na nyinyi na nimekuwa nikiongea na nyinyi, and I want to tell you, even the people, the civil servants of this country, they are so tired of this country. They are so tired of the government. They are so tired of the people that call themselves "we own Kenya." You don't own Kenya. And that's why ninasema hivi.
Power belongs to the people, Chris.
Power belongs to the people. Na hizo siku, wacha niongeleshe wenye wako hapa. Na hizo siku zenye zimebaki hapa, muende mchukue kura. Muende mchukue kura, guys. Na ndio maana hata tulisema maandamano hatutaki. Hatutaki kushinda tukipigana na hawa watu na mabunduki zao. Sisi tutasimama na kura. Na sisi tutasema ya kwamba this is what we want. And we are going to plant our leaders ambao wa Kenya na wana youth na Gen Zs watakubali. This is who we are. And if you believe that uko na akili mzuri and you are supporting oppressors, fuck you, bitch. And I told you that if you are here and you support the government that feel like they can attack, they can kill, they can manipulate the people of this land, fuck you, bitch. We are here to stand with Kenyans. Na serikali hata ikigeuka saizi iseme ya kwamba free education, free health, free nini, tutawaambia you people, you are doing the right thing, we will support you. But because they are not doing the right thing, we will call them out. And that is who we are.
Power belongs to the people, Chris. Alafu tuambie patriotism is a force greater than a bullet. People die for their country. People gladly die for what they believe in. The people of this country believe in their country, they love their country, and they can take a bullet for their country. But patriotism is a force greater than a bullet.
Mimi kwanza mkuja munishike kesho asubuhi, na ninawaambia hivi, mkuja munishike kesho asubuhi.
We Krista, We Krista, usimalize hii live before utupatie hiyo chai hapa mwina tata esi ate duve iria twacangire ciathire ku?
Nitakuwa hapo. That's why umeona Wacha kidogo.
Ndaririe ngĩrwo nĩ wĩiru.
That's why umeona wakora wameshikana. These two gentlemen wamekuwa wakipigana social media, wamekuwa wakilipa mpaka Githaiga acharaze huyu na huyu analipa huyu alipe huyu. Sasa kwa sababu they are sinking on the same boat, now they are together. That's why they are together. That's why they are together. Saa hizi hata walienda kanisani wakasema, "Oh my brother, I respect you." They don't respect each other.
As if it's our business.
Icio nĩ njangiri.
Who cares?
They know what they are doing. Icio nĩ njangiri, and I'm telling you for free. They know what they are doing. Wameshikana saa hizi ni wakati yao kushibisha matumbo zao. Wakati wanauza wa Kenya.
Tata esi cai ũcio wa duvet, 'cause I'm so mad right now.
Kama
Ira ndĩrahũrĩirwo thimũ.
Ori Ori nĩakirire.
Ta tũhe ũhoro ũcio wa duvet tondũ duvet icio nĩ niĩ nderire andũ twĩna Priscilla Masange. Hebu tuambie what happened.
Ori Kirisi nduve cianyu irendirio niĩ ndaria njĩragwo nĩ wĩiru na tondũ Kirisi aria ndekwĩrwo nĩ wĩiru ĩ. Nĩ Kirisi Kirisi uga cia nduve na warima wĩ mbere ya Ngai tondũ niĩ njaragia makauga eci nĩ wĩiru ĩ kĩ kĩ rĩu niĩ tondũ ndaria nĩ mekuga nĩ wĩ Kirisi matingĩmwĩra.
Alituambia tumpeleke kwao kwa sababu tuliamini ya kwamba no, this is tulisema hivi hatutapiga watu ambao wako na sisi, ambao wanapigania sisi. Akatuweka ndani ya box tukampeleka kwao. Wakati tulimpeleka kwao, watu wakakuja, akapeana duvet kama 200. Hizo zingine thousands of duvet ambazo tulichangia hapa ambazo zilipeanwa na investors wetu, alizichukua akakuja nazo Nairobi, wakaanza kuuza mpaka zikaisha, ambazo zilikuwa za charity.
Uga mũrendagia nduve.
Such a petty thief. Mi nilisikia hiyo story, all the respect I had for him, na alituambia hizo duvet anaenda kupatia wamama wakongwe, mayatima. That is what he told us.
Haya, hapo wamama wa Kongo, wacha nirudie. Mi ndio nilikataa wamama wa Kongo wakanyangane. Unakumbuka Banya? Tukikosana na wewe. Unakumbuka tukikosana na wewe nikasema hawa wamama watauana hapa na hii itakuwa kesi mbaya.
Na Chris, nilikuambia hizo na mi ona hizi vitu nilikuambia duvet zipeanwe zote zizitoke huko. Naona uria twacokire gwikwo. Such a petty thief. Aijua nilikuwa ndeciragia ni mundu wina hakiri. I'm so disappointed by that. Na Karangu cokie duvet icio. I mobilized people for you wakakupeleka only for you kupeana duvet guthie kwendia. Mi unajua Chris, nilipigiwa hiyo simu nikaambiwa na a person very close akaniambia, "Banya, mi nataka kukupatia story but useme ni mimi."
Zile duvet mlikuwa mumepeleka sijui kwa gwetagwo atia, I can't remember the name of that place huko Murang'a, huko interior.
Kagio, Kagio.
Kagio, Kagio ine, yes. Sasa huko tukaambiwa banya zile duvet mlikuwa umepeleka Kagio ine, hiyo lori mzima ilirudi yacokire na duvet na cikoretwo cikiendio gũkũ nĩ waru ino anga nao. You know, I don't even know these characters. Who are these people? So duvet, so tata wesi waregire kunjira ũhoro ũcio nĩkĩ? And you knew what I did, you knew the role I played.
Niĩ ndari maigaga nĩ ĩtia kũhutia bamĩrĩ nĩ wĩiru, ngĩtigana na bamĩrĩ niĩ ngĩhorerera.
Wacha nikuambie, hawa ni wezi sana, na mimi nimekuwa nimenyamaza tu hivi.
Nyendie ciakwa.
Kuna msichana ambaye ako na kansa alikuwa anachangiwa anaitwa Konso, na kuna mtu amekula pesa yake and he's one of those people ambao wamekuwa wakiintimidate the whole issue ya Shokora. Nyinyi mtaona moto ya Kenya mumeanzisha, hamtawezana nayo. Umesikia?
Na watu Chris, ekera namba, watu wanaitisha namba ya Kezia, ekirirwo mbeca cia kuhota kumove.
Kenya Wacha nimwekee nini 07 Kezia.
Weka namba yake hapo apewe pesa ya movement kesho.
Kezia 07
0716
0716
37
37
61 07.
6107. Konso atakuja hapa na nakuambia atakuja hapa, atakuja na evidence, watu ambao walikula pesa yake ya kansa, na hao ndio wanaenda kusema SHA is working, SHA is working, everything is good, this country is safe. Eh. Wewe
Chris, kabla upige na kuni, anapika na kuni. Ona. Haya, cheki bro. Niko na another way ya kufight hii gava pia. By either mwezi wa 7 ama mwezi wa 8 tuna release app yetu because tunajua watatufanyia venye walifanya hii app. Wakati tulikuwa na stream walitufungia app, hatuwezi stream evil yao. So sisi tuna release TikTok yetu ya Kenya na kila Mkenya atatumia na atastream zile video zenye hao wase wanafanya uhalifu bila kuangushiwa account. Eh. Sasa hivyo ndio sisi tunakam.
Waangusha Waangusha, tunafungua ingine. Hata waliangusha hii akaunti yangu, waliangusha wakati nilienda kwa Sami Kioko, the state waliangusha hii akaunti yangu, nikafungua ingine 2 days ilikuwa na 12,000, hata sijaitumia, iko tu hapa inawangoja. Mkiangusha hiyo tunafungua ingine.
Tunafungua TikTok yetu. By August tuna release Chris.
We don't belong to We are bigger than this.
To the people, and the people in power are not powerful than the power of the people. Power belongs to the people. Skiza ground. Sikizeni wa Kenya.
Kesho watu wangu ninawaambia mkuje na tuko pamoja, and I want to make this declaration. No matter where you come from in this land, no matter which language you speak, I have been here. I have been called with all voices and languages of this country, and I have accepted and I have followed you people. Anytime you need me, I will be there and I will stand with Kenyans. This is where we are. Na mumeona nimeweka kidole moja na nimesema ni one term na niko kadi na itakuwa mbaya sana.
Na wasikize ground.
By the way, let me caution them. Hatujaanza siasa za TikTok. Zikianza ndio mtajua sisi ni akina nani. Tumetulia hivyo tunawapima. We will mobilize, we will speak, we will let people know the truth that even getting that CDF, going to that hospital, getting that security, getting that education, it is your right. They are not doing any favor to you. It is your right. And when it is stick that in our minds, then we will stand and speak the truth and fight for our truth. And the time is there. And the time is now.
Chukue kura, jiami na kura. Alafu I want to say this categorically, Chris, cause I played a very huge role ya hiyo time ya kujaribu kurevive hiyo ghasia ya Kiremba. Acha amalize kuzikana kesho na mimi nimalize kuzika my uncle ama baba munini on Thursday. Hizo duvet walai anatapika, hizo zitamtoa TikTok.
Hizo Karangu icio you're such a petty thief. Yani I was so disappointed in you, Karangu, kama unasikiza. Duvet cia atumia akũrũ, duvet za yatima ulituambia tuende tukapatie orphans, ukaenda kuuza online. I've met petty people, but you are such a fucking petty human being. Wacha wezikana, kesho tutaonana wewe. Na mimi nimalize kuzikana Thursday. Tukuonana.